Kuelekea mchezo wa kesho kati ya timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya Morocco, makocha wa timu zote mbili wamezungumza leo hii katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na kapteni msaidizi wa kikosi cha Morocco Hakim Ziyech amesema kuwa moja ya mchezaji ambaye wanamhofia katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ni captain wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Ally Samatta Popa, na hichi ndicho ambacho amekizungumza. Lakini pia kwa upande wa kikosi cha timu ya taifa Tanzania, Aishi Salum Manula, golikipa wa kikosi cha timu ya taifa Taifa Stars, naye pia akazungumza kuhusiana na mchezo wa siku ya kesho. Tazama kile ambacho wamekizungumza kuelekea mchezo wa kesho.
Je pense que les choses plus fortes de Tanzanie, c'est le collectif et aussi qu'ils jouent à la maison, les supporters, le terrain, c'est une chose qui va aider beaucoup à Tanzanie. Mais nous, on devait rester bien concentrés, bien préparés pour faire un bon match et ramener les 3 points à la maison. Qu'est-ce que pour ça on est venu là à Tanzanie.
Najua kikosi chote cha Tanzania ni kizuri, timu nzima ni wazuri. Pia mchezaji ambaye na captain wa timu Mbwana Samatta ni striker mzuri ambaye pia namjua, na tumejipanga kupambana na kikosi kizima, sababu sio kikosi cha Tanzania ni kizuri, lazima tuingie kwa umakini ili tuweze kupata pointi 3 na turudi nao nyumbani.
Wachezaji vijana, nadhani wengi tunaamini katika vijana, na kwenye hizi timu za taifa vijana ndio uti wa mgongo wa soka kwenye nchi husika. Nadhani nchi zote vijana ndio uti wa mgongo. Kwa hiyo tunapokuwa na wachezaji vijana kwenye timu za taifa, especially Taifa Stars, ni kwamba sio kuwa na vijana tu, bali tuna vijana wenye vipaji ambao wakiwezeshwa wanaweza, na kama tunavyoona mchezo uliopita tuliweza kupata ushindi na goli lilifungwa na mchezaji kijana. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujumuika nao, na kama taifa ina kila jitihada ya kufanya kile inawezekana kuona wanaweka nguvu kubwa kwa vijana, ili vijana hao wa leo watakuwa senior player wa kesho. Sasa kwa hiyo wakiwezeshwa leo na wakafanya vizuri, nadhani tutafika malengo. Na sisi kama senior players kwenye timu ni furaha zetu kuona tunajumuika na vijana hawa na tunajumuika nao kwa kuweza kufahamishana nini makubwa wanapaswa kuyafanya kwa nchi yetu, kwa sababu tuna safari ndefu kama nchi na tuna malengo makubwa, na sisi pia tunatamani kuona kama leo tunapambana kwa jitihada zote kuhakikisha tunaenda kombe la dunia, na hata kama hatujafanikiwa leo hii, nikiwemo mimi Aishi, basi wanaweza leo wakina Sopo waliokuwepo leo baada ya miaka kadhaa mbele wakafanikisha kwenda. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kujumuika nao na tuna vijana wenye vipaji. Lakini nikija swali lako la pili kuzungumzia uwanja wa nyumbani, ni kweli tumekuwa hatupati matokeo mazuri sana tukiwa nyumbani, lakini pia hatupati matokeo mabaya sana tukiwa nyumbani. Lakini kuna yote na yote ni kuongeza juhudi na kuhakikisha tunapata matokeo chanya tukiwa nyumbani. Kweli uwanja wa nyumbani ndio uwanja ambao tunatakiwa tujivunie kama Watanzania, na wageni wanapokuja nyumbani lazima waone wanakuja wako ugenini, na tunashukuru mara kadhaa washabiki wanakuwa wanajitokeza kwa wingi kwa ajili ya kutusupport, lakini tunapambana kuhakikisha tunapata matokeo, lakini huwa inatokea bahati mbaya tunakosa, lakini malengo yanakuwa ni kupata matokeo na huwa tunapambana.